Frenki amefika kutoka Switzerland, ametokea wapi? Afrika Kusini, ametokea wapi? Kwa sababu tumeona amekuja na ndege na inaonekana ni mtu mahiri kiasi gani kwenye kazi ya ubodyguard. Sasa Jeni au Kalobo ametokea kumchukia sana kwa sababu mwamba anaonekana kumzibia baadhi ya vitu, yani kuna vitu ambavyo Jeni havifanyi kwa uhuru, lakini anatakiwa atambue kwamba usalama wake uko kwenye mikono ya Mr. Frank, bodyguard mpya aliyeletwa na mama yake Hanifa kwa ajili ya kulinda usalama wake. Sasa swali liko hapa, je, ulishawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini mtoto Jeni analindwa? Ni kwa nini Hanifa ameajiri bodyguard? Je, unafikiri kwamba Jeni kuna watu alishawahi kuwakosea? Kwa sababu hii siyo kawaida, yani bodyguard na walinzi alionao Jeni ni wengi kiasi cha kwamba watu tumeanza kuwa na maswali mengi. Nafikiri kwamba majibu ninayo, ila itakuwa ni vema kama utasubscribe na kulike video hii. Yes, wote tumeshuhudia kwamba mtu ambaye anamuinda Jeni ama mtoto wa Hanifa sio mwingine zaidi ya Mzaishana. Mzaishana ana kikundi kikubwa cha majambazi na inaonekana amewekeza zaidi kutafuta huyu mtoto ambaye anaitwa Jeni. Ni kipi ambacho anakihitaji kutoka kwa Jeni? Nafikiri mtu mwenye majibu ya maswali yetu sio mwingine zaidi ya Hanifa, lakini hata Jeni pia atakuwa anatambua kile kinachoendelea na inaonekana anawafahamu akina Mzaishana, anawafahamu watu wote ambao wanataka kutoa uhai wa binti yake. Sasa ni kipi ambacho kinakwenda kutokea episode ya pili? Nafikiri kwamba nitakupa majibu ya ile siri ambayo nilikwambia kwamba nitakujuza kuhusiana na kile kinachoendelea kwa mtoto Jeni. Je, Jeni alishawahi kumkosea mtu? Jeni alishawahi kugombana na mtu yoyote kiasi cha kwamba watu wanataka kutoa uhai wake? Nafikiri kwamba Jeni kuna utajiri ambao yuko nao na ana urithi kutoka kwa wazazi wake, maybe baba yake, lakini huo urithi sasa unatafutwa na hawa watu wengine, ama hizo mali zinatafutwa na hawa watu wengine. Nafikiri kwamba wakimpata Jeni watakuwa na uwezo wa kuzimiliki hizo mali. Kitu kama hicho hapo nafikiri kwamba ndio kinawafanya Mzaishana aagize kundi kubwa la watu kwa ajili ya kumtafuta na kumkamata Jeni. Nafikiri kwamba kitu ambacho kinatakiwa kufanyika hapo sio kumuua Jeni, bali ni kumkamata Jeni tu, kwa sababu Jeni anaweza akawa ndo funguo ya ile mali ama zile mali ambazo Mzaishana anazihitaji. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda kwenye hii tamthilia ya Bodyguard ni kuhusiana na namna ambavyo Mr. Frank, wengine tunamtambua kwa jina la Kipala, amecheza kwa utofauti kabisa, yani sio mtu ambaye tumemzoea kwenye kazi kama hizi hapa. Nafikiri ukijaribu kuangalia kama ulifuatilia ile movie ya Jet Li inayoitwa The Bodyguard, unaweza ukafananisha kuna namna Mr. Kipala amecheza kama Jet Li. Lakini pia ningeomba niweze kukwambia ukweli kuhusiana na hii tamthilia kabla hatujaendelea na uchambuzi pamoja na utabiri wa yale ambayo yatakwenda kutokea episodi zinazofuata. Nafikiri itakuwa ni vema kama tutaitambua kiundani zaidi tamthilia hii hapa ya Bodyguard. Kwanza kabisa umechezwa uhalisia, na nilijaribu kupitia comment za watu mbalimbali, wengi walikuwa wakisema kwamba hii tamthilia mambo mengi ni feki, mambo mengi wametumia AI, kwa mfano ile ndege. Lakini nikwambie tu kwamba hakuna AI yoyote ile iliyotumika kutengeneza video hii ama kuedit video hii. Kila kitu ambacho ulikiona humo ndani ni uhalisia mtupu, na ile ndege uliyoiona ni ndege halali kabisa na ni ndege ya kweli, wala sio AI. Kiufupi ni kwamba bajeti ya kutengeneza episodi hii hapa ya kwanza ya hii tamthilia ya Bodyguard, Kipala amewekeza pesa nyingi sana. Kwa hiyo msije mkafikiri kwamba watu hawako serious kwenye tasnia ya series hapa Bongo. Kipala ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye naona ametumia bajeti kubwa sana kuwekeza kwenye hii tamthilia yake mpya ya Bodyguard. Naam, kitu kama hicho hapo. Sasa ningeomba tuweze kuendelea na uchambuzi na pale pale tulipoishia kuhusiana na mtoto Jeni. Kipi ambacho kinakufanya uamini kwamba Jeni kuna namna anatakiwa kumheshimu Mr. Frank, bodyguard wake mpya? Kwa sababu tuliweza kuona pale awali alimkataza asipande ile gari kubwa ambayo alizoea kuipanda, kitu ambacho kimekuja kutokea baadaye. Majambazi waliweza kuiteka ile gari, lakini ilikuwa ni bahati kwa sababu Kipala alipendekeza kwamba binti Jeni asipande ile gari ambayo alizoea kuipanda. Unaona jinsi ambavyo Frank anafaa kuitwa bodyguard. Unaona jinsi ambavyo hii kazi hajapewa mtu ambaye sio sahihi, yani amepewa mtu ambaye anatumia akili kubwa, kitu ambacho bodyguard siku zote unatakiwa ukifanye. Na tumeweza kuona ni kwa namna gani yuko makini hadi darasani mwamba anataka kuingia. Lakini je, ulishaangalia namna ambavyo bodyguard alimtazama binti ama mwalimu?
Wa shule hii hapa wanayemuita Sala. Nafikiri kwamba kuna kitu ambacho kitakwenda kutokea kwenye episodi zinazofuata, nikimaanisha kwamba mahusiano yanaweza akatengenezwa, kwa sababu mwamba Mr. Frank alionekana kuwa na hasira kubwa, ama alionekana kumfanyia vitendo fulani hivi ni kama vya udhalilishaji fulani hivi Madam Sara ama Madam wa Jeni, lakini kuna namna ambavyo viliweza kumfurahisha Madam Sara, kama uliweza kuangalia pale ambapo Mr. Frank alikuwa akimkagua ama akimfanyia uchunguzi kabla ya kuingia kwenye gari yake, pindi ambapo Jeni alipendekeza waweze kuingia kwenye gari wote kwa pamoja. Lakini pia kuna kitu ambacho nimekishuhudia hapa kupitia Mr. Pasali. Mr. Pasali ni mwalimu mkuu wa hii shule ambayo Madam Sara anafundisha, na tuliweza kuona ametoa zawadi kwa ajili ya Madam Sara kwa sababu ameonekana kuwa ni mwalimu ambaye ametoa ufaulu mkubwa sana kwa wanafunzi wake. Lakini nafikiri hatukushuhudia ni kipi ambacho kilikuwa kwenye ile zawadi. Nafikiri kwamba itakuwa ni zaidi ya kile ambacho tuliweza kukifikiria pale. Mimi nafikiri kwamba Pasali atakuwa anampenda Sara, Madam Sara kwa namna fulani, ila hatujaona ni kwa kiasi gani ameonyesha hisia zake upande wake, lakini kuna namna naona kabisa kitu fulani kitakwenda kutokea, lakini itakuwa ni vita kati yake yeye pamoja na Kipala, kwa sababu Kipala naye nafikiri kwamba kuna siku atakuja kuingia kwenye mahusiano na Madam Sara. Lakini kitu kingine cha kipekee zaidi ambacho ukifahamu kwenye hii tamthilia ni kwamba Madam Sara unayemwona hapo, yeye ni mke wake halali kabisa na Mr. Kipala. Kama sio mke wake basi ni mpenzi wake, tukiachana na masuala ya uigizaji. Kitu kama hicho hapo katika maisha halisi hawa watu ni wapenzi. Sasa moja kati ya vitu pia ambavyo nafikiri vitakwenda kutokea episodi inayofuata ni kuhusiana na namna ambavyo dogo Jeni atakwenda kumwamini Mr. Frank kwa namna ambavyo atakwenda kumlinda, kwa sababu tuliweza kuona mwishoni mwa episode Jeni alikuwa na wazo la kipumbafu ambalo alishauriwa na Konde Boy ya kwamba ajifanye anamlalamikia mama yake ya kwamba hata kwenda shule kama yeye hatapelekwa na Konde Boy. Kitu kama hicho hapo ndo nafikiri kimeweza kufanyika pale, na tuliweza kuona Mr. Konde Boy alichelewesha kabisa hata kufanya usafi wa gari ili yeye mwenyewe ndo ampeleke wapi, ampeleke shule lady ama girl ambaye wanamuita Jeni, kitu ambacho kitakwenda kuwa ni hatari kwa upande wake, kwa sababu tumeona tayari majambazi ama akina Bigi waliotumwa na Mzaishana kwa ajili ya kumteka girl Jeni wako nje wamemsubiria. Sasa kitu kama hiki hapa kitakwenda kuwa hatari, kwa sababu sina uhakika kwamba Konde Boy ataweza ama atakuwa na uwezo wa kudhibiti ama kupambana na wale majambazi, kwa sababu taaluma yake yeye ni kuendesha gari tu, masuala ya bodyguard wala hayajui. So nafikiri kwamba hili ni kosa kubwa ambalo Jeni atakwenda kulijutia episode inayofuata kama hatakubaliana na Mr. Frank kuenda naye shuleni, kitu kama hicho hapo. Sasa unafikiri ni kipi ambacho kinafuata episode inayofuata? Nikwambie tu kwamba hii hapa ni Anova.